Unapowahadithia mashoga zako kwamba umepata mme msikivu, umepata mme mwelewa, umepata mme ambaye chochote nachotaka anakupa, umepata mme ambaye kila kitu kwake ni sawa, huwa hawakatai, lakini swali wanalojiuliza, basi mzalie. Wengi wao wanaanza kukufikiria huenda haupo tayari. Ukweli ni kwamba unajua kinachokuumiza ndani, unajua maumivu unayopitia. Mimi sitaki nielezee sana, lakini wewe mwenyewe ukikaa ukifikiria, unajua kile ambacho unachokipitia. Na hii haimaanishi kwamba eti haupambani. Mimi nakupongeza kwa sababu najua kila siku ya kucha kwa Mungu unapambana. Huenda hata muda mwingine ili wa prove wrong kwamba sawa, nimepata mume lakini pia na mtoto ninaye, ila bado imeshindikana. Ukweli ni kwamba unahitaji kurelax zaidi. Ni sawa ulishaongea maneno ya kujitapa kwamba kupata mume, relax, lakini pia jitahidi utengeneze amani yako ya moyo zaidi, kwa sababu amani ya moyo ndio kila kitu, ndio itakaofanya mfumo wako wa uzazi ufanye kazi vizuri, ndio itakaofanya active ya zile homoni zako za uzazi iwe inafanya kazi vizuri, lakini hii ndio itakao kuondolesha ile pressure na ile hofu kwamba hii inaonekana mimi sitafanikiwa tena kuitwa mama kwa mara nyingine. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Ikiwa video hii imekusaidia, hebu share kwa wanawake watano tu ambao wao wameshakata tamaa kubeba ujauzito na waweze kupata mwangao, kwa sababu kufanikiwa inawezekana, ila tu ni pale utakapoamua.